Tunaendelea kwa ajili ya kupata maelezo katika mabanda tofauti ambayo yako katika maonesho haya ya miaka 58 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Karibuni katika banda letu la polisi. Tupo katika maadhimisho ya miaka 58 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Tupo hapa katika kuona kwamba tunatoa elimu kwa jamii, wale wote ambao wanapata fursa ya kuweza kutembelea banda letu la polisi Tanzania. Jeshi la Polisi Tanzania lina kamisheni 8. Kamisheni 8 zilizokuwemo ndani ya jeshi la polisi, miongoni mwa kamisheni hizo mojawapo ni kamisheni ya polisi Zanzibar. Kwa hiyo uwepo wetu hapa kimsingi tunatoa elimu kwa jamii ambao wanakuja kuangalia namna gani jeshi la polisi Tanzania linafanya kazi zake za kiutendaji za kila siku.
Unadhani kuna haja ya mtu kuliogopa jeshi la polisi Tanzania?
Hakuna haja ya kuliogopa mtu kuliogopa jeshi la polisi, kwa sababu jeshi la polisi Tanzania lipo kwa misingi mikuu ya kulinda raia na mali zao.
Kitengo cha polisi cha kudhibiti dawa za kulevya ni miongoni mwa vitengo ambavyo vimepata fursa ya kupewa nafasi ya kuja kuielezea jamii ni nini ambacho tunakitekeleza katika majukumu yetu ya kila siku. Kitengo hichi kiko chini ya usimamizi wa Naibu Mkurugenzi wa Upelelezi wa Makosa ya Jinai, Makao Makuu ya Jeshi la Polisi Zanzibar, ambapo kazi zake kuu ni pamoja na kudhibiti dawa za kulevya. Katika kudhibiti, tunakuwa tunafanya doria mitaani kwa kuweza kuwakamata wale wote ambao wanaojihusisha katika namna moja ama nyingine katika kutumia, kuuza au kusambaza dawa za kulevya. Lakini pia hapo hapo katika kudhibiti, tunakuwa tunadhibiti katika mipaka yetu ya nchi, kwa maana kwamba bandarini pamoja na airport, kuhakikisha ni kwamba uhalifu huo hauna nafasi, aidha dawa hizo kuingia au kutoka nchini mwetu.
Kama alivyoeleza afande wangu hapa kwamba dhumuni la kitengo hichi kimeundwa mahususi kwa lengo la kudhibiti uhalifu wa dawa za kulevya. Vile vile tumejikita katika kuielezea jamii ili kuweza kutambua aina mbalimbali za madawa ya kulevya na namna zinavyoonekana ili kusudi jamii hiyo iweze kuwa na taaluma pindipo wanapoweza kukutana na vitu hivyo, basi waweze kuelewa kwamba madawa ya kulevya yanaonekanaje ili kuweza kuilinda jamii yetu pale wanapokutana navyo. Katika kufanya udhibiti ama kupambana na dawa za kulevya, ni kweli kwamba kuna nyenzo mbalimbali zinazotumika. Moja ni kutumia wanyama aina ya mbwa, huyo ambaye amekuwa amepatiwa mafunzo ya namna ya kubaini madawa ya kulevya yaliyofichwa vile vile katika mizigo, mwili ama vyombo vya usafiri. Kwa hiyo mbadala wa huyo mnyama aina ya mbwa anapokosekana, manake ndo mashine hii inafanya kazi ya kumsaidia mbwa, isipokuwa mbwa yeye ana nafasi kubwa zaidi ya kufanya mizigo yote bila hata kuwepo mzigo wenye mashaka, ila mashine hii inafanya kazi tu kwa kile chombo ambacho mahususi kimelengwa kwamba kina mashaka, au mzigo maalumu uliolengwa kwamba una mashaka, ama mtu maalumu au abiria ambaye amelengwa kuwa na mashaka.
Karibu katika kitengo cha makosa ya kimtandao. Kazi kuu tunazozifanya, kwanza kuchunguza na kupeleleza makosa ya kimtandao. Kwa hiyo kutakuwa kuna makosa yamefanyika, yamekuwa committed, wameyafanya watu. Kwa hiyo sisi ndio tunachunguza kwa ajili ya kuwafikisha watuhumiwa wa makosa hayo ya kimtandao kwenda katika vyombo vya sheria. Ukifanya kosa kwa kutumia simu, wewe utakuwa umefanya kosa la kijinai, lakini kosa gani? Ni la njia ya mtandao, kwa sababu kosa linaweza likawa kosa as a kosa in general, lakini vile vile linaweza likawa kosa la kimtandao. Kwa hiyo kwa mfano kosa la kumtukana, kutukana mtu, sawa, matusi. Kwa kuna matusi na matusi kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo ukichukua simu yako, whether your sim au nani social media hizi za kawaida, ukijaribu kumshambulia mtu kwa matusi, kwa hapa inakuwa tunahesabu kama umefanya kosa la kimtandao. Tukija katika utapeli wa njia ya mtandao, utapeli wa njia ya mtandao watu wanaona kama hawashughulikiwi, lakini wanashughulikiwa, isipokuwa kuna kama kaugumu fulani, lakini sio ugumu. Ugumu wenyewe unakuja hapa kwamba wewe umefanyiwa utapeli. Kwa hiyo utapeli uliofanyiwa, Umefanyiwa na mtu ambaye mtu huyo kajisajili laini ya mtu mwingine. Kwa maana kwamba wewe inawezekana umesajili laini usizozijua bila ya mwenyewe kujua. Yaani laini zako wakati unasajili wewe unaweza ukasajili laini nyingine bila ya mwenyewe kujua. Lakini tunasema umejua kwa sababu tumepata authority yako ya fingerprint. Kwa hiyo kama kosa hili utaona halishughuliki kwa sababu tunaenda kumkamata, tunamkamata third party, yani aliyekuwa si alocommit lile kosa. Kwa hiyo wewe utaona kama halishughulikiwi, lakini linashughulikiwa. Sasa ugumu wake unakuja hapo. Na ndio maana tukawa tunatoa elimu ya kwamba watu waweze kuangalia usajili wao. Kama kutakuwa kuna namba ambazo huzielewi, basi unatakiwa kwenda kuzifungisha zile namba, lakini kama kutakuwa ambazo unazielewa, basi endelea nazo. Sasa hapa ukiwa unajua hii jinsi ya kuangalia usajili wako, hapa jambo kubwa ambalo linatokezea hapa ni kupunguza haya kwa asilimia kubwa sana haya makosa ya kimtandao.
Tumefika tamati katika kile ambacho ulikuwa unakitazama ndani. Taasisi nyingi zimeelezea, hiyo ni kwa uchache tu, na siku nyingine tutakuletea tena mkusanyiko wa masuala mengine katika maonesho haya. Hatujaweza kufikia taasisi zote, lakini hizi ambazo zimewakilisha zimeonyesha ni namna gani swala zima la muungano fanya vizuri kabisa. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuki Online TV. Endelea kusubscribe kwa kubonyeza hapo, lakini pia uweze kubonyeza hicho kitufe cha notification kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali.